Je, huu ndio mwisho wa NATO au ni vipi? NATO itaendelea au ndio mwisho wake? Baada ya taifa la Marekani kuweza kumpata mtaalamu mtata, mbabe wa kivita, na huyu ni mtu mwenye misimamo na sio mwingine ni Donald Trump. Ndio maana Donald Trump anawaelewa sana wababe wenzake kama wakina Putin, kama wakina Kim Jong Un, wakina Xi Jinping, anawaelewa sana, na ndio maana unaona aliwahi kuwasifia sana, akasema hao ni viongozi wazuri sana. Sasa je, huu ndio mwisho wa NATO? Kwa sababu wale wasiojua kirefu cha NATO ni The North Atlantic Treaty Organization, ndio kirefu cha NATO, au wakati mwingine inajulikana kama The North Atlantic Alliance, ambapo NATO imekusanya mataifa, ni mjumuiko wa mataifa 32, lakini mataifa mawili yakiwa ni kutokea North America na mataifa mengine kutokea Ulaya. Na nataka nikuelezee vizuri ili uweze kuelewa, kwa sababu kumbuka 60% ya bajeti ya NATO ni Marekani ndiye aliyekuwa anatoa, na tumeona Donald Trump ambavyo amekuwa akitishia kuwa NATO ataacha kuifadhili, yani Marekani, maana yeye Donald Trump yule ni mfanyabiashara na akili yake ni ya kibiashara. Ukumbuke anasema walipa kodi wa Marekani wanalipa kodi kwenda kufadhili NATO na kwenda kufadhili na mambo mengine huko duniani, mambo ambayo ameyaondoa, ikiwemo ndio maana unaona hii misaada kwa mataifa mbalimbali, lakini hii USAID ambayo Marekani ilikuwa inaisapoti kwa asilimia kubwa sana, sana sana tu, sio kidogo. Lakini yeye anaangalia katika jicho la kibiashara. Ndio maana unaona hata Zelensky pale ameambiwa pia 50% ya madini adimu yanayopatikana Ukraine inabidi yaende Marekani kwa sababu ya kufidia hasara ambayo au arudishe pesa ambazo amekuwa huyu Zelensky akizitumia kwenye vita vya kijinga ambavyo vita hivi alijua kabisa hawezi kushinda kwa sababu ya Urusi ni lidude likubwa, Urusi ni lidubwana likubwa, lakini yeye aliendelea na hivi vita. Kwa hiyo haya ndio ambayo Donald Trump ameyaona na kuyaongea kwa sababu ni mfanyabiashara na anaangalia katika jicho la biashara. Je, hivi vita tutapata faida kiasi gani ambapo wamekuwa wakipigana? Jambo ambalo sasa NATO pamoja na Umoja wa Ulaya, mataifa ya G7, mataifa ya G20 wote wanaanza kuona hii sio sawa, kwa sababu Donald Trump anakuwa amewafanya ni wajinga hawa kwa sababu miaka mitatu wamekuwa wakisapoti vita. Kumbuka tumemaliza miaka mitatu sasa, kwa sababu tarehe 24 mwezi wa pili 2022 ndipo ambapo Putin alianzisha operesheni yake pale nchini Ukraine kwa lengo la kuchukua yale majimbo ambayo alisema kuwa haya majimbo ni ya Warusi ambao wananyanyasika. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini sasa hawa wamesapoti kwa sababu hiyo tarehe 24 mwezi wa pili 2022 ndipo ambapo waliingia pale. Kwa maana yake tarehe 22 mwezi wa pili 2025, yani mwaka huu, ni miaka mitatu kamili tumemaliza vita, bado vinaendelea kupiganwa pale katika huo ukanda. Na hii ni operation ambayo Putin anaifanya kwa sababu angeamua kufanya ile full scale war, manake hii Ukraine msingeiona leo, ingekuwa ilishateketea kabisa. Ndio maana unaona Putin ni mtu mwenye huruma. Urusi ni watu wenye huruma, na huruma zake Vladimir Putin ndizo zinazofanya Ukraine imeendelea kusustain mpaka leo hii, kwa sababu angekuwa ni Marekani ameamua kwenda kupigana, Ukraine leo isingekuwepo, kama vile ambavyo Iraki haipo, kama vile ambavyo Libya haipo, kama vile ambavyo na mataifa mengine hayapo ambayo Marekani aliingia kwenda kupigana vita au kuyavamia. Lakini Urusi yeye alikuwa anafanya ni operation maalum, ndio maana hakuwa na shida na maeneo mengine. Ndio maana Urusi unaona alikuwa analenga miundombinu zaidi na sio watu zaidi, lakini kwa sababu tu ya kiburi cha Volodymyr Zelensky. Kwa hiyo hawa NATO wanaona kama hivi Putin, I mean, Trump anavyosema kuwa amani ipatikane, wanadhani kuwa ile kazi walioifanya kwa miaka mitatu ya kumsupport Volodymyr Zelensky, kumpa pesa na silaha, ni kazi itaonekana ni ya ujinga, kwa sababu baada ya Putin kuchukua yale majimbo manne ambayo ni Zaporizhia, ambayo ni Luhansk, Donetsk na jimbo gani lingine huku Donbas. Baada ya kuyachukua haya majimbo, Zelensky amekazana kuwa anataka kurudisha yale majimbo. Na usisahau 2014 aliichukua Crimea, kwa sababu haya ni majimbo yako mashariki mwa Ukraine ambayo ni mpakani sana tuna Urusi. Ndio maana hasa majimbo haya na wao walipiga kura kuwa wanataka wawe upande wa Urusi. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa hawa NATO pamoja na Ulaya huko, mataifa ya Ulaya yanaona kuwa yatakuwa yamefanya kazi bure. Ndio maana unaona wao wamesema tutaendelea kumsupport Volodymyr Zelensky. Sasa je, hili ndilo anguko la NATO? Kwa sababu kama 60% ya bajeti ya NATO inatoka Marekani na Trump ameamua kuzuia hiyo kusapoti NATO, je, ndio anguko la NATO? Wale wasioelewa ni kuwa NATO ilianzishwaga na Marekani, lakini na mataifa yakiwemo kama Canada, Ufaransa, nafikiri ilikuwepo pia na Ujerumani, kitu kama no, Ujerumani hapana, lakini Denmark, kitu kama hicho. Kumbukumbu zangu kama ziko sawa, lakini Ufaransa, Canada, Marekani, hawa Denmark ndio hawa walikuwa wameanzisha huu umoja wa NATO, The North Atlantic Treaty Organization au the North Atlantic Alliance, NATO, ambayo NATO hii ilianzishwa mwaka 1949 tarehe 4 mwezi wa 4. Na hii ilianzishwa baada ya kuwa Marekani alikuwa anahangaika, na mahangaiko yake yalikuwa ni baada ya kuwa tunakumbuka tarehe 30 mwezi wa 12 1922 ndipo ambapo aliyekuwa rais wa Urusi alianzisha umoja wa Kisoviet USSR, ambao huu umoja wa Kisoviet ulianzishwa 1922 na rais aliyekuwa rais wa Urusi Vladimir Lenin, pamoja na Leon Trotsky pamoja na Joseph Stalin. Lakini 1924 bwana huyu Vladimir Lenin alipata shida, nadhani ilikuwa ni kwenye ubongo, nadhani kitu kama hicho, akafa. Alipokufa ndipo alipoingia Joseph Stalin ambaye naye alifanyia makubwa sana huo umoja wa Kisoviet, ambapo sasa umoja wa Kisoviet ulikuwa ni muungano wa mataifa 15 na Ukraine ikiwemo, na hizi nchi ambazo ziliweza kuungana. Sasa hii ikawa inamsumbua Marekani, na ule umoja ukawa na nguvu sana na ukawa na ushawishi mkubwa sana duniani, na ndio maana unaona hata viongozi wengi wa Afrika miaka hiyo wakawa wanapigania sana, lakini wakiwa upande huo wa USSR, wakiwa wanasapotiwa na USSR. Hata wote wakina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere walikuwa ni waumini wa sera hizi za USSR, sera za kikomunisti ndio naweza kusema hivyo, au sera za ujamaa na kujitegemea. Kwa hiyo ulikuwa ni huu umoja ambao umoja huu pia zao China ni zao lake pia, kwa sababu tunakumbuka mwaka 1949 baada ya kiongozi wa chama cha CCP China Mao Zedong, au wazungu wanamuita Mao Zedong, alipoingia baada ya kumpindua Chiang Kai-shek, ambaye yeye Chiang Kai-shek alikimbia sasa kutoka mainland China akakimbilia kwenye visiwa vya Taiwan na watu kama milioni 2 ndio wakaanzisha, kwa sababu Chiang Kai-shek alikuwa ni pro western, lakini huyu Mao Zedong yeye alienda na zile sera za umoja wa Kisoviet. Ndio China hii unaiona leo hapo ilipo, kwa sababu ya zile sera za ujamaa na kujitegemea. Yaani ujamaa uliokomaa ndio uko pale China, lakini pia North Korea pia vile vile kwa mtaalamu Kim Jong Un. Kwa hiyo hiyo ikawa imeenda namna hiyo. Sasa hawa Marekani wakaona hii USSR ina nguvu sana, tufanyeje? Ndio wakaamua sasa kuunda huu umoja wa kijeshi wa NATO. NATO hii ambayo nimekuwa nikikwambia tarehe 4 mwezi wa 4 1949. Lengo likiwa ni kupambana na ule umoja wa Kisoviet, ikibidi kuuangusha ule umoja wa Kisoviet, kwa sababu kumbuka umoja wa Kisoviet ukawa na ushawishi mkubwa sana kwenye haya mataifa haya ya Waarabu, Arabic Nations, ukawa na ushawishi mkubwa sana. Ndio maana unaona hata huko Afghanistan, yani umoja wa Kisoviet ukawa na nguvu sana miaka hiyo.
Okay, hiyo story ni ndefu kidogo, lakini ngoja nitakuja kuielezea wakati mwingine ili uweze kuelewa ninachokiongea ni nini. Kwa hawa wakapambana, wakapambana, wakapambana mpaka 1989. Mwaka huo ndipo ambapo taifa la kwanza kabisa kujitangaza kujiondoa kwenye Umoja wa Kisovieti lilikuwa ni taifa la Ukraine. Na 1991 Umoja wa Kisovieti ukaanguka rasmi. Na ulipoanguka basi ikawa hamna namna tena. Ndio tutakumbuka sasa wakawekeana mikataba na Ukraine kuwa Ukraine isiwahi kujiunga NATO. Okay, tukiachana na hilo, ikaja mpaka miaka 2000 hapa ndio Urusi wakamuomba Vladimir Putin kuwa aweze kusaidia kuokoa Urusi, kwa sababu Urusi sasa ilikuwa ni mdebwedo, ni Urusi ambayo sio ile Urusi ambayo inajulikana ni Urusi. Ndio Putin sasa hapa akaingia. Lakini sasa baada ya kuwa huu umoja wa Kisoviet umevunjika, NATO ilitakiwa kazi yake iishie pale, kwa sababu lengo la Marekani na mataifa mengine kuunda NATO ni kupambana na Umoja wa Kisoviet. Lakini baada ya hapo hii NATO ikageuka ni kundi la majambazi, ikageuka ni kundi la ajabu. Katika operesheni zote ambazo Marekani amekuwa akivamia vamia mataifa mbalimbali duniani, ikiwemo huko Afrika katika taifa la Libya, basi NATO yuko hapo. Kwa sababu okay, nisiongelee kwingi sana au nisiongelee mambo mengi, tuje hapa Libya hapa kwa mzee wetu Colonel Muammar Gaddafi. Ni operation iliyoendeshwa na NATO na Marekani pamoja na Ufaransa kipindi kile, wakati Marekani inatawaliwa na Barack Obama, lakini upande wa Ufaransa alikuwa ni Sarkozy ambaye ndo alikuwa pale mtawala. Lakini na NATO pia waliingia in full force katika kupambana na Colonel Muammar Gaddafi kuhakikisha wamemwangusha, maana hawana kazi tena. Maana kazi ambayo NATO iliundwa kwa kazi hiyo, kazi hiyo ilishaisha. Umoja wa Kisovieti ulishavunjika. Ila sasa hivi ndo Urusi naona imeanza kuwapa kazi. Ndio maana unaona NATO wako pale wanajitahidi sana Ukraine iweze kuingia kwenye umoja huu wa NATO, lakini Ukraine inashindikana. Ndio maana masharti mojawapo ambayo Donald Trump ameyatoa, ameihakikishia Ukraine kuwa hawatawahi kujiunga NATO, na wakijiunga NATO manaka anakata misaada yote huko NATO. Ndio maana tunauliza swali, je, huu ndio mwisho wa NATO au NATO itaendelea? Naomba kama na wewe una majibu kuwa je, ni mwisho wa NATO au NATO haitaendelea, basi tuachie hapo kwenye comment na sisi tutaweza kupitia comment yako tuweze kuiona. Lakini usisahau kushare, kusubscribe, kulike video zetu ili tuweze kuleta taarifa zaidi za huko ulimwenguni. Swali, je, ndio mwisho wa NATO au NATO itaendelea? Kwa sababu misimamo ya Donald Trump anataka pesa ibaki pale Marekani, kwa sababu sera yake ni Make America Great Again, MAGA. Kwa hiyo hataki hizi fedha ziwe zinatoka toka kiholela holela kama kwenye tawala zingine. Je, huu ndio mwisho wa NATO? Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika.